Na mbunge wa Thika Patrick Wainaina wamejitosa ulingoni na kuwatangazia wafuasi wao kuwa wako tayari kuwania kiti hicho cha ugavana katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kiti cha ugavana kaunti ya Kiambu kimeongeza joto la kisiasa huku viongozi kadhaa wakianza kueleza nia zao katika ulingo huo.
Siasa za kaunti ya Kiambu zinaendelea kupamba moto huku gavana wa eneo hilo Daktari James Nyoro akijitosa ulingoni kuwania kiti hicho tena na mpinzani wa kwake sasa mbunge wa Thika Patrick Wainaina akisema kuwa yumo kwenye kinyang'anyiro hicho. Wawili hao tayari wameanza kampeni zao huku wakijitayarisha kwa uchaguzi wa mwaka wa 2022. Akiwa mjini Thika mtaa wa Kisii, Daktari Nyoro amesema kuwa kwa zaidi ya mwaka mmoja ametekeleza mambo mengi yanayoweza kuonekana na hivyo basi wananchi hawastahili kuelekezwa bali kufanya uamuzi wao wakizingatia matunda ya maendeleo ambayo tayari wanafurahia. Nyoro amezidi kujipigia debe akisema kuwa barabara katika kaunti ndogo 12 zilizoko Kiambu zimefanyiwa ukarabati na hali ya usafiri kuimarishwa kwa muda mfupi ambao amekuwa gavana baada ya Ferdinand Waititu, gavana wa zamani, kutolewa pumzi na tume huru ya uchaguzi nchini IEBC. Kwa upande wa pili, mbunge wa Thika Wainaina naye anavutia ngozi upande wake akisema kila kiongozi ni sharti aje na ajenda maalum ya kusaidia vijana ili kuwahamasisha, kwani anadai kuwa asilimia 80 ya vijana hawana ajira na anapanga kiwango hicho kishuke hadi asilimia 20, na pia akiwa mbunge amekarabati shule za msingi zipatazo 30 na kuzigeuza kuwa bora zaidi. Viongozi hao wawili wanaamini kila mmoja ndiyo bora zaidi kuwa gavana wa Kiambu ili kuleta mageuzi mengi ya kimaendeleo. Sami Adika, Look Up TV, Nairobi.